Bima Pub, urahisi wa maisha.
Marejeo mwaka 2022 ulitoa mapendekezo kwamba serikali itafute namna ambayo inaweza kufikia azma ya TPA kuwa mmiliki na mwendelezaji wa bandari nchini na kukasimisha shughuli za uendeshaji bandari kwa sekta binafsi ili kuishirikisha na kuongeza ufanisi wa bandari za Tanzania. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuchukua hatua mbalimbali za maboresho ya bandari ya Dar es Salaam, bado ufanisi wa utoaji huduma za bandari haujafikiwa viwango vya kimataifa. Hali ya sasa ya utendaji wa bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa ya kiwango cha chini ikilinganishwa na bandari shindani kikanda. Kwa mfano, meli nyingi husubiri nangani kwa muda mrefu kabla ya kuhudumiwa. Mheshimiwa Rais, leo hii ninapoongea hapa tunazo meli 29 ambazo zinasubiri nangani zikisubiri kuingia bandarini, lakini katika gati 12 ambazo tunazo katika bandari ya Dar es Salaam tuna meli 12 zikihudumiwa. Mheshimiwa Rais, wastani wa meli kusubiri nangani ni siku 5 kwa kiwango cha chini na mpaka siku 10 ikilinganishwa na bandari za wenzetu kama Mombasa ambayo wastani wa meli kusubiri nangani kabla ya kuhudumiwa ni siku 1.25, lakini kwa bandari ya Durban ni siku 1.6. Mheshimiwa Rais, hili linatokana na kukosekana kwa uwekezaji mkubwa kwa muda mrefu ambao ungeweza kupelekea kuongeza idadi ya gati. Katika maana kwamba tunazo gati 12 tu bandari ya Dar es Salaam, lakini tunazo meli 30 ambazo zinasubiri kuingia. Maana yake ni kwamba ni lazima umalize kuhudumia meli zile kwa wakati ili uweze kuingiza meli nyingine. Mheshimiwa Rais, ufanisi huu mdogo wa bandari ya Dar es Salaam umetokana na changamoto mbalimbali. Kwanza, kukosekana kwa mifumo ya kisasa ya TEHAMA inayoweza kusomana, kutokuwepo kwa maeneo ya kutosha ndani na nje ya bandari kwa ajili ya kuhifadhia shehena za mizigo, pamoja na uchache wa magati ambalo hilo nimelisema, ambayo yanatumika kama maegesho ya meli. Mheshimiwa Rais, kukosekana kwa mitambo ya kutosha na ya kisasa ya kuhudumia shehena ambayo teknolojia yake inabadilika mara kwa mara pia ni sababu inayosababisha changamoto kubwa za bandari ya Dar es Salaam ambayo inapelekea kuwa na gharama kubwa sana za utumiaji wa bandari hiyo. Mheshimiwa Rais, athari za kutokuwa na ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ni pamoja na meli kusubiri muda mrefu nangani, jambo ambalo linatokea mpaka sasa, ambako kunasababisha kuongezeka kwa gharama za kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama ya meli kusubiri nangani kwa siku moja ni takribani dola za Kimarekani 25,000, ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 58 kwa siku. Naomba nirudie hapa Mheshimiwa Rais, ni milioni 58 kila siku meli ikiwa inasubiri nangani. Maana yake kwa meli 30 tulizonazo, na fedha hizi zinalipwa kwa hela za kigeni, kwa meli 30 tulizonazo, maana yake ni kwamba kwa mwezi mmoja tunalipa dola milioni 22.5 kutokana na meli kusubiri nangani. Na Mheshimiwa Rais, fedha hizi hulipwa na wale wasafirishaji wa mizigo, katika maana kwamba unapoagiza mzigo wako, kwa mfano unaagiza gari, licha ya kulipia gharama za kusafirisha gari unapolitoa mpaka kufika Dar es Salaam, ni lazima ulipie katika kampuni ile ya meli gharama za kuisubirisha meli yao Dar es Salaam. Kwa hiyo badala ya CIF ya dola 2,000 utalipa CIF ya dola 3,500 kwa sababu inajulikana meli ikija katika bandari ya Dar es Salaam itasubiri. Kwa hiyo hilo linapelekea kuongeza gharama za kuitumia bandari yetu na kuifanya kukosa ushindani kulinganisha na bandari nyingine. Mheshimiwa Rais, pia muda wa kupakua gatini ni siku 5 kulinganishwa na siku moja inayokubalika kimataifa, na hili kutokana na uduni wa vifaa tulivyonavyo, lakini pia inapelekea meli kubwa kutokuja katika bandari yetu ya Dar es Salaam kwa sababu huduma hutolewa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, hali hii inapelekea bandari yetu kuwa bandari inayolishwa na bandari nyingine, yani feeder port, katika maana kwamba mzigo unaotoka kama ni Mashariki ya Kati au Mashariki ya Mbali au India utapelekwa katika bandari ya Mombasa, baadaye ndio utaletwa katika bandari ya Dar es Salaam, na hivyo kupelekea kwamba msafirishaji yoyote alipe mara mbili, tofauti na wenzetu ambao tunashindana nao. Mheshimiwa Rais, hali ya kukosekana kwa ufanisi pia inaongeza gharama katika mnyororo mzima wa usafirishaji kutoka nje ya nchi.
Ukipitia katika bandari yetu kwenda katika nchi za jirani zinazotumia bandari hiyo ya Dar es Salaam. Kwa mfano, gharama ya kusafirisha kasha moja kutoka nje ya nchi kwenda nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinafikia takribani dola 12,000. Hii ni gharama kubwa sana ikilinganishwa na bandari shindani za Mombasa, Beira, Maputo na Durban ambazo ni wastani wa nusu ya gharama ambazo tunatumia ukipitisha mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa upande wa gharama za usafirishaji kwa mizigo ya ndani ni wastani wa takribani dola 6,000 kwa kasha, ambazo fedha hizo zinazolipwa hupelekwa kwa mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi wa kawaida. Kwamba chochote kilichosafirishwa kikabeba gharama kubwa, basi kila mwananchi hulipia gharama ile wakati ananunua bidhaa iliyosafirishwa. Gharama za kupitisha kasha au mzigo katika bandari tunazoshindana nazo ni wastani wa dola 3,500 na 4,000. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua kuwa serikali pekee haitaweza kutatua changamoto zilizopo katika bandari ya Dar es Salaam, kuanzia miaka 2000 serikali ilianza kushirikisha sekta binafsi na iliingia mkataba
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.